Wakubwa zangu shikamoo, wanarika wenza na wadogo zangu, natumai hamjambo. Nawaleta kwenye taswira ya toleo letu la leo, kwani siku zote mtazamaji, linalodai haki hupata haki. Nitakuwa nawe bampa tu bampa, majina yangu kamili ndafahamika kama Mohamed Saha. Hivyo basi niweze kukujuza uweze kukaa ange ili uweze kupata taarifa zetu zilizokita kambi ndani ya studio zetu za leo. Na kwa hayo machache, tazama. Familia moja inalilia haki kwa mtoto wao wa kike wa miaka 16 anayedai kubakwa. Wanakijiji wa Kimailel eneo bunge la Baringo walalamika kwa barabara yao kuharibika kisa mvua. Na washukiwa zaidi ya 300 wamekamatwa Nairobi baada ya msako kufanywa kuhusu visa vilivyofanyika Nairobi vya uhalifu. Familia moja inalilia haki, mtazamaji, kwa mtoto wao wa kike wa miaka 16 ambaye anadaiwa kubakwa na jamaa wanayemjua. Mtazamaji, familia hiyo ilisafiri na rafiki kutoka Nairobi hadi Mombasa kushiriki mchezo wa pool, ambapo mshukiwa anayedaiwa kurudi katika chumba walichokuwa wamekodi na kumbaka msichana huyo. Dadake anayedai kumfumania amesema kuwa licha ya kuripoti kisa hichi, bado kituo cha polisi ambacho kilichokuwa kimemkamata cha Bamburi, mshukiwa huyo bado inafahamika ya kwamba bado yupo huru. Mtazamaji, mwanahabari wetu mpekuzi Shaif Aziz anaripoti kamili kuhusu taarifa hiyo.
Kwa wiki mbili sasa, msichana huyu amekuwa Mombasa akisaka haki. Inadaiwa mnamo tarehe 24 Agosti yeye na dadake walisafiri kutoka Nairobi hadi Mombasa kwa mchuano wa mchezo wa pool, ila jamaa waliyesafiri naye alimbaka dadake wa miaka 16 katika nyumba waliokodi hapa Mombasa. Dadake msichana aliyebakwa anadai kumfumania jamaa huyo baada ya mshukiwa kuondoka kutoka kwa mashindano hayo ya pool yaliyokuwa yakiendelea katika mkahawa mmoja karibu na makaazi hayo.
Alipofungua nikampata ako kwa hali ya mshtuko na hayuko kama kawaida, na kuna maji usoni na kichwa. Kumuuliza akawa ameshtuka, akaniambia kuna jamaa fulani amenifungia kwa room, mimi nimeamka tu napata niko kwa kitanda, nikashtuka. Nikamuuliza nani, akaniambia ako kwa hiyo room amejifungia.
Anasema walipiga ripoti katika kituo cha polisi cha Bamburi na mshukiwa kukamatwa na kukiri kuwa amembaka msichana huyu. Keshoye waliporudi waliarifiwa kuwa mshukiwa ameachiliwa.
Anajaribu kuniambia nifikirie on a way that we can, hiyo maneno wanipe pesa ama wape mamangu pesa, hiyo maneno ishi.
Kwa wiki mbili wamekuwa wakihangaika na licha ya mshukiwa kukamatwa tena na kufikishwa katika mahakama ya Shanzu aliachiliwa.
Polisi hawako upande wangu kwa sababu washapewa pesa tayari. Alafu sasa watu waliohusika kwa kusafisha hiyo maneno wako na pesa, so ni kama polisi wanajaribu kupeleka hii mambo hivi, sababu anajua mimi sina pesa ya kupeana ndio justice ikue.
I sense the police are in communication with the promoters or sponsors of the suspect. She has not told you that there is somebody who told her, sisi ni government and taking your life just a phone call away.
Kamanda wa polisi eneo la Kisauni Francis Mureithi amekana madai hayo na kusema kuwa mshukiwa alikamatwa na kuachiliwa kwa dhamana ya polisi ya shilingi 50,000 baada ya kiongozi wa mashtaka ya umma kutaka muda zaidi kukamilisha stakabadhi za kesi. Mshukiwa akiratibiwa kufikishwa mahakamani tarehe 16 Septemba. Shaif Aziz, MoTV, Mombasa.
Na mtazamaji, tutoke katika kaunti nambari 1 na tuelekee katika kaunti nambari ya 30 ambapo wanakijiji wa Kimailel eneo bunge la Baringo Kusini wameandamana wakilalamikia ubovu wa barabara kutokana na mvua kubwa katika sehemu hiyo.
Wakazi hawa wanadai ya kwamba hali hiyo imekithiri utoaji wa huduma muhimu katika sehemu yao.
Tuko na shida sana, tuko na shida ya barabara, barabara haipitiki, na tuko sahi tukiongea namna hii, tuko kwa hospitali ya Olharabel na wananchi hapa wamehangaika. Hospitali yenyewe haipitiki, magari imekwama, pikipiki haipiti. So ile kitu tunaomba Mheshimiwa Kipruto aajibike.
Barabara hii ya kuanzia Lam Main Road yenye naenda Kabel na Karandi na kuja mpaka TTI na kwenda kwa hii villages ya hapa ya karibu haijawahi tengenezwa tangu mimi niingia hapa 6 years. Na ninashindwa kwa nini? Kwa sababu pesa inaallocatiwa kwa county government every year and this road is not being done.
Kwa saa hii tuko katika gate ya hospitali ya Ollarabel Dispensary ambaye hata mtu anaweza aka tu akiwa kwa gate, kwa sababu hawezi ingia ndani. Atapita wapi ndio aingie ndani?
Ninajifungua wakati wowote na sijui nitajifungua wapi kwa hapa. Nasema Mr. Kipruto kuja tengeneza barabara. Hatutaki kwenda Nyahururu tena. Ninatarajia wakati wowote mtoto na sijui nitajifungulia wapi tafadhali. Nataka nyinyi muinue matawi. Mumesikia? Otherwise Bwana Kipruto kuja nyumbani Kamura kwanza tangulia na nyumbani. Hakuna kitu hapa.
Na washukiwa zaidi ya 300 wamekamatwa Nairobi baada ya msako kufanywa na polisi kuhusu visa vya uhalifu. Kwa mujibu wa polisi, baadhi ya waliokamatwa walipatikana na bidhaa kadhaa ambazo zilikuwa zimeripotiwa kupotea katika matukio hayo ya uhalifu. Jemedari Andere, mwanahabari wetu mpekuzi sana, ana taarifa kamili.
Siku chache baada ya wakazi wa Nairobi kulalamikia kuongezeka kwa visa vya uhalifu katika jiji la Nairobi, maafisa wa polisi pamoja na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja wamechukua hatua.
Took measures to verify these reports. A few reports have turned out to be genuine, although through the social media this has been exaggerated.
Msako ulioendeshwa katikati ya jiji umewanasa washukiwa 300. Washukiwa walipatikana na vifaa butu vya uhalifu vikiwepo visu, panga, simu na wengine wakiwa na simu zilizoripotiwa kupotea.
Of which we have processed. A few cases we have taken to court where suspects were found with knives, concealed weapons, and their process is ongoing through the criminal justice system. We also have a few cases.
Changamoto iliyopo kwa polisi ni kuwa baadhi ya waathiriwa hawataki kufanya kesi na washukiwa. Polisi wanawarai waathiriwa wote kufika katika kituo chochote cha polisi jijini Nairobi na kupiga ripoti.
Kwa sababu zote zile kuonesha ya kwamba kuna uhalifu ambao umepita mizizi, watashindwa. Just like we did during the Mulika Mwizi campaign, must be vigilant. There's a toll-free number, 988. You send a message and start with Nairobi and just say, niko hapa Tom Mboya, nimeona mtu aking'oa. Niko hapa Kenyatta Avenue, nimeona hii. So that we can also assist our security agencies. Huyo mtu ambaye anaenda kupokonywa anaweza kuwa ni mama yako, anaweza kuwa ni dada yako, inaweza kuwa ni wewe.
Alkadhalika, imefichuliwa kuwa wapo watu ambao wamekuwa wakihusika na wizi wa nyaya za umeme na wengine wamekuwa wakiiba umeme. Hao pia wamemulikwa.
Investigations are going on who has been infiltrating the power infrastructure. We have suspects. There are areas we've seen. We thought these illegal connections, for a long time are just in the informal settlements. But now in the CBD, in an area like Moi Avenue, somebody has his own control box supplying other people power and people are paying. That is criminal.
Jemedari Andere, hii ni MoTV, Nairobi.
Na mtazamaji, Waswahili wa enzi walinena ya kwamba kisicho na bei siku zote ni haramu. Na bei yetu mtazamaji, natumai waifahamu, na habari za leo natumai pia zimeweza kufika. Hivyo basi leo nakomea kwa hapo hadi tutakapopatana tena mimi na wewe majaliwa wikendi ijayo. Mtazamaji, nambari ya rafa ni 1004, au ukipenda mtazamaji pitia pale kwenye mtandao wetu wa kijamii utatupata, na hashtag siku zote ni MoTV Weekend. Nimekuwa mwanahabari wako wa leo, umeandamana nami na natumai umeweza kupata yote. Kwa hayo yote mengi na machache, niweze kukutakia usiku mwema na kesho tandabelua. Kwa heri.